Shetani aanguka toka mbinguni. Ufunuo 12, Ezekieli 28, Isaya 14 na Yohana 3 fungu la 14 mpaka la 20. Neno la Mungu linatuambia kwamba Shetani alikuwa malaika mbinguni. Jina lake aliitwa Lusifa, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Lusifa ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa dhambi. Kitabu cha Ezekieli kinamfananisha Shetani na mfalme wa Tiro. Alikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chake: dhahabu, almasi, yakuti, yaspi na kadhalika. Kazi ya matari yake na filimbi zake zilikuwa ndani yake. Katika siku ya kuumba kwake zilitengenezwa tayari. Yeye alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Mungu alimweka akawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Shetani alionekana mkamilifu katika njia zake zote toka siku alipoumbwa mpaka uovu ulipoonekana ndani yake. Alijazwa udhalimu na kutenda dhambi, na kwa sababu hiyo Mungu alimtoa kwa nguvu toka mbinguni na kumtupa chini. Fahari yake ikashushwa na sauti ya vinanda vyake. Moyo wa Shetani uliinuka kwa kiburi kwa sababu ya uzuri wake. Akasema, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Alitaka kufanana na yeye aliye juu, yaani Mungu. Alitaka abudiwe na viumbe wafuate masharti yake. Lakini alishushwa. Uzuri wa kuonekana usijenge kiburi ndani yetu hata tufanye dhambi. Inaonekana pia alikuwa mwimbaji mzuri. Haya yote yalimfanya awe na kiburi kwa kutosikiliza maagizo ya Mungu, na akafanya uasi mbinguni. Hebu Mungu atusaidie ili tunapokuwa na talanta fulani isilete kiburi ndani yetu, na badala yake tushukuru kwa unyenyekevu, tukimpatia Mungu utukufu, maana ndiye mpaji wa vyote. Hata kwenye kujipamba ni vyema kuwa waangalifu. Vitu vyote vya thamani Mungu alimuumbia binadamu, ila mwanadamu amechukua vito na kuvivaa na kujionyesha au kuleta kiburi. Adui huyu sasa amekuwa kama simba ungurumaye akitafuta watu wawameze. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kama wanadamu, dhambi imeingia kwetu sote kupitia wazazi wetu. Adamu na Hawa waliendelea kujiuliza tena na tena maana ya maneno ya Mungu kuwa nitaweka uadui kati yako na mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Hawakujua maneno haya ni ya baraka, ili wasimpende Shetani sana na kuchukuliwa moja kwa moja. Mungu aliwapa tumaini kwamba siku moja watapata ukombozi, na walifikiri pengine wangerudi tena Eden. Pengine walifikiri mtoto wao wa kwanza, uzao wa mwanamke, utawaokoa kutoka kwenye shida ile. Mungu aliposema uzao wa mwanamke pale Eden, alikuwa na maana Emanueli, au Mungu pamoja nasi, au Kristo atakuja waokoe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ili hahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Pale penye ulimwengu weka jina lako. Hata ingekuwa wewe tu, Mungu angekuja kukuokoa. Mungu ni upendo, apenda watu. Mungu hakutaka kuwakatisha tamaa kwa kuwaambia itachukua miaka 1000. Watu wengi siku hizi wanacheza na shetani kama hawa walivyofanya. Mfano, kwa kusoma vitabu vya uchawi kama Harry Potter. Wengine wanaamini kuwa shetani hayupo. Usipojua adui yako, umepoteza pigano. Shetani yupo. Neno la Mungu linaeleza wazi. Baadhi ya mataifa wana siku ya kusherehekea wachawi, wakifikiri ni mchezo, kwamba kuna wachawi wazuri na wabaya. Hili ni kosa. Shetani ni kiumbe aliyeumbwa kama malaika wa nuru, lakini aliasi, hana jema. Kwa sasa anangoja adhabu yake ya mwisho.
lakini anataka adanganye binadamu ili angamie nao. Adhabu ya jehanamu haikuwa ya binadamu, ila ni ya Shetani na malaika zake. Tuombe Mungu atupatie nguvu ili tujinasue mtegoni mwa Shetani na tuipate paradiso, yani kwenda mbinguni. Jambo la muhimu kuelewa ni kwamba tuko kwenye mapambano makali kati ya wema na ubaya, au Shetani na Mungu. Tunajiuliza, mbona hatuoni makombora yakitupwa au bunduki zikilia? Mapambano haya yamo kichwani. Sauti mbili zinasikika kila dakika, ni chaguo hili au lile, sauti ya malaika wa Mungu na sauti ya malaika wa Shetani. Roho wa Mungu anazungumza na dhamiri zetu kila dakika. Tufanyeje basi? Soma kitabu cha Efeso 6 vizuri. Inatutaka tuvae silaha za Mungu tupate kuzipinga hila za Shetani na majeshi yake. Kwa maana mapigano yetu sisi si ya nyama na damu, bali dhidi ya falme na mamlaka ya giza, mashetani ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tujifunge mikanda viunoni, tujifunge diria haki kifuani, viatu vya utayari wa Injili, ngao ya imani, chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, kwa maombi tukikesha na kusali. Neno la Mungu tulitafakari usiku na mchana, kama Yesu alivyoshinda majaribu alipokuwa duniani. Soma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4. Kitabu cha Ayubu kinatupatia picha ya kwamba zamani Shetani aliruhusiwa kutembelea mbinguni akiwakilisha duniani, na toka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huko. Kitabu hiki kinatuambia pia kuwa mambo mabaya humpata mtu aliye mwema. Pengine ziara hizi zilikoma wakati Yesu aliposhinda na kuwa mwakilishi wetu. Mungu akubariki.